Naam, katiba katika Wizara ya Ndani na ya Nchi Karanja Kibicho amemlipa mchuuzi Dennis Wachira shilingi 40, deni alilokuwa anamdai Rais Uhuru Kenyatta. Wachira aliyekuwa amemdai alimuuzia rais chingamu au Big G, yani chewing gum, tarehe mwezi Septemba mwaka jana. Hadi wa leo alikuwa hajalipwa.
Nimuuzia PK na mimi from there sijaimuona tena.
Ndiye Dennis Wachira anayesema maisha yake yanategemea uchuuzi wa peremende, alipokuwa analalama kwamba tangu amumunye peremende zake mwaka jana, rais hajamlipa. Hapo jana akatakiwa kufika katika jumba la Harambee ambako afisi ya rais ipo, alipokutana na katibu Karanja Kibicho. Baada ya kumlipia rais deni, akaanza kupekuliwa.
Sikuwa nimeuza.
Si ni 40 bob yako?
Hapana.
Unajua mimi nataka kwanza kukulipa 40 bob ndio, alafu after that sasa tuongee, ndio nijue kwanza tumelipa ile deni ya sweet zako.
Yeah.
Si unajua sweet zako rais alifanya kwanza nataka sasa unipee 10 bob change kwanza.
10 bob.
Kwanza tumalize biashara ndio tusichanganye.
Sasa 40.
Hata kwanza wewe mwenyewe ulisema hutaki 100, unataka tu 40 bob. Sasa tumemaliza deni ya Orbit. Sasa tuongee, uniambie unafanyaga nini, kwenu ni wapi?
Okay.
Na hao watu walikupata namna gani?
Change I think niko na change.
Uko na change ya 10 bob.
Biashara imeisha sasa.
Sasa rais amelipa 40 bob.
Akisa wewe sio rais.
Sasa hana deni sasa. Hapana, si mimi ndio nalipia rais 40 bob.
Okay.
Sasa si hiyo tumemaliza ya 40 bob. Sasa rais hana deni. Orbit alikula amelipa.
Na maswali yakawa mengi tu.
Na hao watu walijua aje wewe uliuzia rais? Hao watu wanakusukuma walijua aje uliuzia rais Orbit?
Mimi nilipost picha kwa Facebook nikifikiria itafikia rais.
Yeah. Yeah.
So post ndio akaniuliza uko wapi.
Yeah.
Mimi kuna nikasema sasa I always try to request kama vile naweza pata rais nimpe shida zangu cause mi mali naishi kwa Shauri Moyo.
Yeah. Yeah. Ukaenda shule mpaka wapi?
Form 4.
Au ulimaliza form 4? Ukapata grade gani?
Mimi grade niko na D. Sikuwa nashika sana because
Kwani dini mbaya?
mi shule sikuwa nashika sababu ujue sasa mwili ilikuwa mbaya pia. Yeah.
Alipozidiwa maarifa kwa hoja, Dennis Wachira akaamua kutoboa ni kwa nini aliamua kumsaka rais kwa kuibua swala la deni la shilingi 40.
Hiyo ni ugonjwa gani?
Hii ni kichwa kama singefanya operation kichwa ingeenda kuwa kubwa. So nikafanya operation nikakuwa hii mpira. Imekuja kutoka hapa mpaka hapa kwa tumbo hapa. Yeah. So
Hiyo mpira inafanyaga nini? Inatoa maji.
inatoa maji.
Japo dhamira ya Dennis ilikuwa kumwona rais, haijulikani ikiwa Kibicho alikuwa mjumbe wa rais ama aliamua kubeba mzigo wa rais ili asionekane kuwa mdeni wa mtu wa kipato cha chini.